Viongozi wanaokuja, tuna tatizo la uzio wa hospitali ya Cottage Makunduchi. Kina mama tukenda jifungua tunadhalilika kisana tu, maana pako wazi. Kwa hivyo tumemchagua mbunge wetu Mheshimiwa Wanu. Kampeni zake katuambia kwanza atatujengea uzio, hilo ndio la kwanza. Sasa tunamtizama kwa macho mawili. Jengine, awe na maslahi ya wananchi. Sasa siye wajasiriamali tunateseka. Mimi kama mimi ni mkulima wa mwani. Mwani alivyotaka kuchagua rais akatuambia bei haishuki 1000. Sasa tumezorota hata tunauziwa shilingi 700 na changamoto zetu kubwa. Jengine, ukaja mradi wa Fawe, tumefaidika kwa magesi, lakini kama sie mama magesi baba hawatuchangii, yako bei kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Samia na Mheshimiwa Wanu na Mheshimiwa Huseni watu punguzie bei, maana kama mie nina watoto na wajukuu, shilingi 25 gesi likesha sivumbui, lakini wakaeka 20, 15. Mbona mtungi wa gesi mkeshamaliza tunaweza kwenda ununu. Changamoto nyingi, kwanza kwa vijana wafanya mabodaboda wawe na elimu, maana wana rafu. Kila wiki ajali zinatokea, si jimbo la Makunduchi, ina maana Zanzibar nzima, wazee, vijana. Kama juzi nimesikia mtoto mdogo wa miaka 3 kapigwa na gari. Ina maana ajali nyingi. Hawa madereva hata kama wapata elimu, lakini na serikali iwasisitize, maana leo amepigwa busa, kesho unamuona kafariki yule aliyempiga. Bodaboda yuko njiani. Ina maana hayo yafanyiwe mkazo na wawe wapate, ama sie kina mama lina kero linatusisitisha mambo ya kujisajili vikundi. Kunatoka pesa serikalini mpaka leo miaka nenda miaka rudi hatujapata. Kila siku njioni hapa njo nini tunajisajili kila siku. Juzi tumeitwa hapa wilayani. Changamoto hizo nazo zinatusumbua, maana tukeshaitwa leo tuitwa Kitogani, leo tuitwa jimboni, tunakwenda lakini ahadi hazijatimia, maana vikwazo tushafanya. Tujisajili, tujisabu, tupeleke vijiso vyetu, tunapeleka. Lakini sasa tunaanza kesho kutwa tunapiga kura za ndio, maana yake sie anayopita ndio yetu, hata kama tunao tunawapenzi, lakini anopita ndio wetu, atutekelezee ahadi zetu.
Nakona kwa muundo wa uno uchaguzi uno tunao, hakuna hasia jako tunakoyawia nyuma. Zamani tunakoyawia kala uchaguzi kabla kampeni hazijaza kuna kaza mbiringe mbiringe, lakini siku zino fresh, hata nyimbo zake tu zinaanza kuimba mno si za ugovi, ni nyimbo nzuri za kwa twatengeza jambo.
Alaikum, jina naitwa Othman Said Msisi, mkazi wa Mtende, mtaa wa Mabundi. Kiongozi ambaye tunamhitaji sisi, yule ambaye atatufikia katika jamii yetu, akajua nini shida zetu, akazitatua, ikiwemo changamoto za maji, changamoto za miundombinu ya skuli, elimu, hata upande wa vyuo pia vinahitaji kukaa na viongozi ili kutatua changamoto ambazo zinatukabili. Kwanza ninachowaomba viongozi washikamane, wasigawane, huyu akiwa na lake na huyu ana lake, kwa sababu chama kimoja hichi ambacho tumezindua leo na wamejinadi, inatakiwa wakae pamoja, waipitie changamoto moja hadi moja, waiondoshe ambayo ule ukakasi ambao utakuwa upo. Pia wale ambao watakuwa wanatoa ahadi halafu hawatekelezi, maana yake miaka mitano ikifika miaka mitano watahitaji tena, na sisi ikiwa hawakufanya yale ambayo wameahidi, tutawapa watu wengine.
Moto zimo madarakani tunazotaka sisi wananchi ni maendeleo ya nchi nzima. Ya nchi nzima ndio maendeleo vizuri, mambo tele tu yamo kwenye jamii, wananchi waimarike kwenye mahitaji yao binafsi, maendeleo kwa jumla. Maendeleo ya kwanza ni kwanza, barabara yetu ni ndogo sana, nyembamba sana, na hilo tunashukuru liko kwenye Bajeti inaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.